Kwanza tuliuona ujauzito wake wa pili kwenye fainali za Super Bowl 2023. Ilikuwa ni February ule mwezi, unakumbuka, ndo kwa mara ya kwanza tunasema Rihanna ni mjamzito kwa mara nyingine tena, mtoto wake akiwa bado mdogo mdogo. Lakini taarifa mpya ni kuwa Rihanna na ASAP Rocky wamebarikiwa kupata mtoto wao wa pili, na good news ni kwamba ni mtoto wa kike. This is good kwa sababu Rihanna na ASAP Rocky wamekuwa kwenye ups and downs mara kibao tangu miaka ya nyuma kidogo. Rihanna wakati amedate na Drake, akaja kudate na ASAP Rocky, baadaye wakaachana. Rihanna akaonekana yupo single and then akawa na Jamal, unamkumbuka yule bilionea wa Kiarabu. Baadaye akaja akaachana naye, ndo zikaanza rumors wamerudiana na ASAP Rocky. Na this time around waliporudiana tu, Rihanna akashika ujauzito wa kwanza and then tumekaa kidogo akashika ujauzito wa pili, and this is what we are talking about, kwamba watu wanatoka kwenye hizo stage, wanatoka kwenye mahusiano ya kawaida and then wanakuja kujenga familia, na hii ni nzuri sana. Sio watu ambao wameoana, lakini wako pazuri, watoto wawili sio mchezo. So yeah, Rihanna na ASAP Rocky wamepata mtoto wao wa pili, huyu ni binti. Mara ya kwanza walipata kijana, sasa hivi wamepata binti. So familia fulani imebalance, sijui unanielewa. Kuna mmoja anaenda na baba, kuna mmoja anaenda na mama. Yani as we know, watoto wa kike ni wa baba na watoto wa kiume ni wa mama siku zote. Yani hivyo, sijui imekuwaje lakini imekaa hivyo siku zote. Watoto wa kiume wanapatanaga sana na mama. Yani mama anapenda sana watoto wa kiume, alafu baba anapenda watoto wa kike. So hongera sana kwa Rihanna, na taarifa zinasema kwamba hako kabinti kamezaliwa kakiwa na afya njema kabisa, sio kenyewe tu, na mama yake pia. Rihanna yuko na afya njema. Hongera sana kwa ASAP Rocky pamoja na Rihanna, Bad Girl Riri kutoka Barbados.